Ona mwenzako nakupenda, mi bado nakupenda, we mbali umekwenda, ingali nakupenda. Mwenzako nakupenda, mi bado nakupenda, we mbali umekwenda, ingali nakupenda. Mapenzi na pesa, pesa na mapenzi, akili umeteka, ya kwako imechenji. Mapenzi na pesa, pesa na mapenzi, akili umeteka, ya kwako imechenji. Kisa pesa ukanifanya mimpweke, sina dolali la kukupa ili ulizike. Chanda chema wanasemaga uvishwa pete, ila da nambulia mateke. Mapenzi na pesa, pesa na mapenzi, akili umeteka, ya kwako imechenji. Mapenzi na pesa, pesa na mapenzi, akili umeteka, ya kwako imechenji. We kitu gani ulichotaka kupotea, shahidi manani ulichotaka likupatia, ila zalani vilago vyangu kanitupia, bwani juani mwambuli umetobokea. Ona mwenzako nakupenda, mi bado nakupenda, we mbali umekwenda, ingali nakupenda. Mwenzako nakupenda, mi bado nakupenda, we mbali umekwenda, ingali nakupenda. Ona umeondoka ndoka ndoka na moyo umeshona, mengine stamani ya nina kwako nilifika. Umemuacha mtoto wetu anakulizia tena na babazo kwa
Mima, mambo?
Poa.
Mzima kabisa? Salama. Unajua Mima, wewe ni mzuri sana, unavutia, una kila sifa ambayo wanaume aina yangu lijali, mwenye hisia kamili hawezi kuruka, hawezi kung'oka Mima. Hata lifestyle yako kidogo nimefuatilia kwa uchache, nimetokea kupendezwa na wewe, yani nisizunguke sana. Ningetamani tuwe wapenzi, mimi na wewe tuanzishe mahusiano ya kimapenzi, ikiwezekana hata baadaye kama tutaendelea kuwa na maelewano sawa na upendo zaidi, tuoane. Sina nia ya kuchezea wala nini. Nikiongea sana nitaonekana kama si unajua tena. Ni hivyo tu, nimekupenda mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa vipi yani? Kama umenichanganya hivi, umeniacha dilema hapo.
Tutaongea vizuri endapo tutakutana siku nyingine. Ila kwa leo naomba uniache kwanza.
Ungenipatia mawasiliano yako hapa ili mambo mengine yaendelee.
Ona mwenzako nakupenda, mi bado nakupenda, we mbali umekwenda, ingali nakupenda. Mwenzako nakupenda, mi bado nakupenda, we mbali umekwenda, ingali nakupenda.
Shoga yangu na huyu
Ehe, niambie. Huyo gani tena?
shoga yangu, katika pitapita zangu si nikakutana na mama Jamali.
Ehe.
Shoga yangu, unajua analia, analia,
Analia? Analia nini?
anasema bwana wake haonekani.
Haonekani.
Sasa na yule bwana alivyo malaya, afu eti anasema eti kwamba oh, amepotea kimazingira kutatanisha. Ni uongo mtupu.
Na hata hajapotea. Yule bwana malaya.
Amefungiwa majumbani ninavyokuambia, sema tu mwenyewe ndo ajue.
Yule bwana malaya. Kwa kuwa amempenda sana yule bwana malaya hajatulia.
Tena sasa mimi mwenzako unavyonijua, nikamwambia basi pole. Yaani sijapata picha. Namwambia ehe, vipi ameondoka kuanzia lini? Ndio jana haonekani. Sasa unanijua tena shoga yangu. Napo leo unafiki pole wewe.
Maskini yule mwanamke kama namuona.
Wewe na alivyo na sura ya huzuni sasa. Hamu sina. Yangu na sidhani kama yule mtoto amekunywa chai ile asubuhi.
Wewe sasa.
Safi shemeji.
Mi bado nakupenda, we mbali umekwenda, ingali nakupenda, mwenzako nakupenda, mi bado nakupenda, we mbali umekwenda, ingali nakupenda. Kisa pesa ukanifanya mimpweke, sina dolali la kukupa ili ulizike. Chanda chema wanasemaga uvishwa pete, ila da nambulia mateke. Mapenzi na pesa, pesa na mapenzi, akili umeteka ya kwako imechenji. Mapenzi na pesa, pesa na mapenzi, akili umeteka ya kwako imechenji. We kitu gani ulichotaka sia kupotea, shahidi manani ulichotaka likupatia, ila zalani vilago vyangu kanitupia, bwani juani mwambuli umetobokea. Ona mwenzako nakupenda, mi bado nakupenda, we mbali umekwenda, ingali nakupenda, mwenzako nakupenda.
Sawa. Shemeji. Waje tena? Wewe. Vipi tena mbona?
Bana mimi naondoka. Kuna issue moja natamani nikuelekeze.
Oh, sawa.
Kwa kuwa wewe ushakuwa ni ndugu yangu wa karibu sana.
Yeah, kabisa. Da, muda sana.
Kwa hiyo na imani vitu vingi sana nitakuwa na share na wewe.
Sawa sawa.
Mimi bana,
Yaani unataka kuondoka. Unaenda wapi kaka? Na mbona kama imekuwa ghafla? Sababu mara mwisho mimi nawe tumekutana juzi kati na sikumbuki kama kwenye maongezi yetu uliniambia habari za safari.
Ndugu yangu, naomba kwanza nisikilize, hayo mengine yatafuata. Nimeamua kufuata wewe kama ndugu yangu wa karibu niweze kukuelekeza, na imani utatunza hii siri.
Sahihi.
Kutokana na ninavyochungwa pale sana nyumbani na mke wangu, nikiweka wazi kwa mke wangu kuhusu hili, na imani ataumia sana.
Sasa uone kama kuto kumwambia ndo kutamuumiza zaidi.
Tafadhali ndugu yangu, ili swala ni tubaki mimi na wewe tu ambaye tunalifahamu.
Kwa namna fulani kama nakuelewa, lakini kuto kumwambia. Kaka, sawa. Wewe ni mtu mzima. Na imani mpaka umefikiria ukachukua wewe maamuzi ya kuto kumwambia mkeo kama unaondoka. Una maana yako. Kwa hiyo kwangu mimi hilo sio swala. Sisi ndugu bana. Hilo nitaliweka. Nitalihifadhi.
Sasa wewe umesema kesho kutwa?
Ndio.
Mimi naondoka usiku wa leo.
Kaka leo?
Yeah. Kwa hiyo katika hili na imani hautaniangusha.
Siwezi kuangusha.
Sawa sawa. Kwa makini mzee. Au sio?
Siwazi.
Sawa, haina shida. Kwa hiyo mimi kuna sehemu nawahi kwa mara moja.
Si uhakika.
Sawa sawa.
Mbele mbele yao.
Haina noma.
Sawa sawa.
Usilie basi kwa.
Shemeji. Nisikize shemeji yangu. Mumeo mimi ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo najua kwamba sasa hivi upo kwenye wakati mgumu. Najua unaumia sana. Lakini mimi labda ni kuondoa wasiwasi shemeji yangu, sawa? Mimi na wewe kwa muda huu sasa itabidi tu tushirikiane, sawa? Usilie sasa shemeji, usilie, jikaze. Naelewa kwamba upo kwenye hali ngumu, naelewa shemeji yangu, lakini jikaze mama, haya yana mwisho, yanapita yote haya, sawa? Tutajitahidi kujua mumeo yuko wapi.
Ona mwenzako Mi bado nakupenda, we mbali umekwenda.